Shalom. Leo nasikia sana moyoni mwangu kuzungumza na mabinti au kijana wa kike. Kitu ambacho kimekuwa kinaumiza wasichana wengi leo kwenye maisha ama kwenye hii dunia, si kwa sababu wametendwa au wameumizwa kwenye mahusiano, hapana. Kitu ambacho kinawagharimu wasichana wengi ni tamaa au hali ya kutokuridhika. Wasichana wengi wana tamaa. Tamaa ndiyo imejikuta wanaangukia kwenye maumivu yasiyokoma. Tamaa imewafanya wajikute leo wamejaa vilio ambavyo hakuna mtu anaweza kuwasaidia kama sio Yesu mwenyewe kuwasaidia. Taniambia Pastor Leah, leo nataka kuzungumza nini? Leo nataka kuzungumza na msichana popote ulipo. Jifunze kuridhika. Narudia tena, jifunze kuridhika na kiwango cha maisha walionayo wazazi wako. Hata kama ni kiwango duni sana, ridhika. Hivyo ndivyo utakavyoweza kupandisha thamani ya usichana wako. Hivyo ndivyo utakavyoweza kupandisha thamani yako hapa duniani. Ridhika na kile kichache ambacho una uwezo wa kukipata kutoka kwa wazazi wako. Hata kama ni kidogo, lakini ridhika nacho. Leo wasichana wengi wamejikuta wanaingia hata kwenye mahusiano mabovu ambayo sio kwamba wanapenda. Yani wanaingia kwa sababu tu ya tamaa. Kuna vitu wanavitaka ambavyo wazazi wake hawana uwezo navyo. Usitake maisha ambayo wazazi wako hawana uwezo nayo, utaangukia pua. Usikimbize maisha ambayo wazazi wako hawanayo. Ridhika na maisha ambayo baba yako na mama yako au mlezi wako anayo. Leo wasichana wengi anataka ale vizuri tofauti na kiwango cha familia yake. Anataka vae vizuri zaidi ya vile ambavyo uwezo wa familia yake huko. Anataka tumie usafiri mzuri zaidi ya kiwango cha familia yake kinavyoweza kumpa usafiri. Hayo mambo ndiyo yamefanya wasichana wengi leo wanalia. Wengine walijikuta wameachiwa magonjwa mabaya, leo wanahangaika na magonjwa. Wengine wakajikuta wameangukia kwenye matatizo yasiyosemekana, na wengine wamejikuta wana maumivu ambayo hawawezi kushare hata na mtu yeyote, anabaki anaumia nalo ndani kwa ndani. Kwa nini? Tamaa imemponza. Watu walisema ama ni wahenga ama ni Waswahili wakasema tamaa ilimponza fisi. Na mimi nataka niseme wasichana wetu, kinachowaponza ni tamaa. Hata kama kwenu mnakula mlenda kila siku, ridhika na huo huo mlenda. Lakini wakati huo ndani ya moyo wako uongeze juhudi ya kusoma, uongeze juhudi ya kumpenda Mungu, ili useme, yani ufike mahali useme sawa, nyumbani kwetu naishi maisha haya, lakini mimi kesho sitaki kuja kuwa na maisha haya. Sikia, kuna msemo watu nasema kuwa maskini sio tatizo, tatizo ni kuja kufa ukiwa maskini. Narudia tena, binti unayenitazama, kuzaliwa kwenye familia duni sio tatizo, tatizo ni wewe pia kuja kutengeneza familia duni. Hilo ndio tatizo. Binti, wewe mwenyewe anza kujijengea kesho yako, anza kufikiria vile ambavyo kesho yako itakuwa. Hata kama kwenu leo mnakula dagaa, una gauni moja hilo hilo, inawezekana mpaka mtaani kwako wameshakujua kwa gauni lako hilo hilo moja. Gauni lako linaitwa kauka nikuvae. Hiyo isikufanye ukaingiwa na tamaa mbaya. Bado endelea kuridhika na hilo gauni moja. Siku moja Mungu atakutokea. Wewe ongeza juhudi katika kumtafuta Mungu. Ongeza juhudi katika kusoma. Kama kuna kitu unafanya, ongeza juhudi. Mungu atakusaidia. Lakini muache tamaa wasichana. Kuna msemo unasema tamaa mbele, mauti nyuma. Narudia tena, binti, ukiendekeza tamaa utakufa siku si zako. Wengi wamejikuta hata wakati mwingine wanafanyiwa michezo mibaya ya hovyo kwa sababu ya kutaka pesa. Unaitaka pesa ambayo wazazi wako hawana uwezo nayo. Wengine wamejikuta mkiingiliwa kinyume cha maumbile. Moyo unaniuma mimi kama mzazi. Moyo unaniuma mimi kama mwanamke. Binti, popote unaponitazama, pandisha thamani yako. Vitu havilingani na thamani yako, gari hailingani na thamani yako, utu wako ni wa maana. Wengine wanajikuta wanakufa mapema na magonjwa ya ajabu. Kwa nini? Waliendekeza tamaa. Wazazi wako bado wanakuhitaji. Ufalme wa Mungu bado unakuhitaji. Jamii bado inakuhitaji na hata taifa bado linakuhitaji. Binti, usiweke tamaa mbele ambayo itakukosti kifo. Unanielewa? Yaani wengine wasichana wetu wanafanyiwa vitu vya kinyama. Yaani kuna wakati binti anakueleza mambo mpaka unasikia unatetemeka. Unawaza inawezekanaje, lakini tamaa. Mabinti wengi leo mnaingia kwenye mahusiano na watu wazima, wengine ni rika la babu yako aliyemzaa baba yako au mama yako.
Na unamuita baby eti kwa sababu tu unaitaka pesa. No, no, no. Usifanye hivyo. Wengine mnaingia kwenye mahusiano na watu wazima ambao ni umri wa baba yako kwa kutaka tu pesa. Hicho ndicho kinawaliza wasichana wengi. Binti, pandisha thamani yako. Wewe ni bora kuliko nyumba, wewe ni bora kuliko gari. Heshimu utu wako, utaona Mungu akikusaidia. Nimemwona Mungu katika maisha yangu akinisaidia kwa kiwango ambacho siwezi kueleza. Yaani kwa kiwango ambacho siwezi kueleza. Bahati nzuri nimeandika kwenye kitabu changu cha Nguvu ya Mtazamo, kwa sehemu nimeandika historia ya maisha yangu. Nimemwona Mungu, Mungu anajua kusaidia watu. Usiuze utu wako eti kwa sababu ya pesa. Hapana, kataa kuuza utu wako. Msichana, usiuze mwili wako ili upate gari. Usiuze mwili wako ili upate mavazi mazuri. Hapana. Usiuze mwili wako ili uwe na maisha ya kisasa. No, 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 no. Usiuze mwili wako. Kataa kuuza mwili wako binti. Mwili wako una thamani. Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kukusaidia hata wewe. Hajabadilika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama amefanya kwangu, anaweza kufanya kwako. Mimi mwenzako unaponiona hapa, nikiwa msichana nilikataa kuuza mwili wangu. Na hiyo biashara nimeikataa katika maisha yangu. Na wewe usikubali kuuza mwili wako. Yupo Mungu anayejua kuinua watu wanaomcha. Yupo Mungu anayejua kuwapandisha watu wanaomshikilia. Nimemwona Bwana akisaidia maisha yangu. Niliaminilo ni kwamba naweza kukusaidia hata wewe. Wakati mwingine mabinti wanalia, wanapiga simu, wanaeleza vitu vya ajabu mpaka unajiuliza uliwezaje kuingia kwenye mambo kama haya. Mabinti mnaonitazama, naongea na ninyi moyoni mwangu nikiwa na huzuni na nina mzigo. Msichana, acha kuuza mwili wako. Mwili wako ni wa maana sana. Mungu wa mbinguni akusaidie. Usiuze mwili wako kwa sababu ya vitu vya kitambo. Wewe ni wa thamani. Mbele Mungu amekuandalia mume mzuri. Jitunze usichana wako. Tunza thamani yako. Utamwona Mungu akikusaidia. Mungu aliyeniokota mimi, akanifuta machozi, akanikunguta mavumbi, anaweza kufanya hata kwako. Muda wangu singetosha kueleza kila kitu kuhusu maisha yangu. Lakini katika watu Mungu amewasaidia mimi, Mungu amenisaidia. Kama alifanya kwangu, hashindwi kufanya kwako. Lakini kwa nini Mungu amenisaidia? Nilikataa kuuza mwili wangu, nilikataa kumdhalilisha Yesu, nikaendelea kumshikilia Yesu wakati wa usichana wangu. Na wewe mshikilie Yesu katika usichana wako, utamwona akikuinua na kukusaidia. Ninawapenda binti, popote ulipo, ukifikiwa na huu ujumbe, usisite kunitafuta. Hata kama kuna jambo limekusumbua moyo, limekulemea, tutaomba. Yupo Mungu wa rehema, atakusaidia. Cha muhimu, hata kama ulikuwa umekosea, tayari umeingia kwenye hayo mambo, usijikatie tamaa. Mungu wetu anaishi kusamehe. Yeye ni mwingi wa rehema, amejawa na huruma, anaweza kukusamehe pale ulipokuwa umekosea, anaweza kufuta makosa yako na akakuanzishia ukurasa mpya. Kwa hiyo haijalishi ulishaanguka, kuna mahali ulikosea, usijihukumu, usijiue, usijizonge, hapana. Bado liko tumaini kwa Bwana, bado kuna neema kwa Bwana. Rudi tu kwa Mungu wako, ataanza maisha mapya na wewe. Kitabu cha Ezekieli, Biblia inasema mtu muovu akigaili uovu wake na kutenda haki, katika ile haki ataishi. Kwa hiyo kwa Mungu wetu kuna rehema na kuna msamaha. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda, nina mzigo na watoto wa kike kwa sababu natamani kesho tuwe na wanawake bora, si bora wanawake. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka ABC Mount Zion, niko Mpiji Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Nawapenda, karibuni. Yesu awatunze mabinti. Yesu awape uwezo wa kupambanua na uwezo wa kujisimamia. Amen.